Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote, HAS-BLLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Twende.
Bwana, usifanye hivyo bwana.
Ah, twende.
Kweli, yani niruhusu.
Imba kidogo tu, kidogo tu afu washa.
Eh?
Kidogo tu.
Ngoja niimbe ama superwoman.
Haya.
Ngoja leta nishike mwenye sasa. Usinirekodi, mimi nataka niingize tu sauti.
Ah ah, hii ni nzuri hata kumbukumbu kwa baadaye.
Eh, Yesu wangu wewe.
Twende.
I'm a superwoman. I'm a superwoman. Hey, superwoman. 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 I'm a superwoman. I'm a superwoman. Hey, superwoman. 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 Mwanamke ima.
Mwana HAS-BLLION, leo nimepata airtime ya kuweza kupita mitandaoni, nikabahatika kukutana na hii video ambayo inamuonesha mrembo ambaye anafanya kazi kama ambavyo pia mnaweza mkawa mnamuona. Ni miongoni mwa watu ambao huenda labda hafahamu kabisa masuala ya social media, na ni miongoni mwa watu pia ambao walikuwa wanakataa hata kurekodiwa, akawa anamkataza aliyekuwa anamrekodi, lakini inaonekana kwamba alipewa at least kiasi fulani hivi cha fedha ili alazimike kuweza kuimba kama ambavyo pia mtamsikia ama ambavyo pia mmefanikiwa kumsikia kwenye video hii akiwa anaimba. Sasa kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema kwamba mtaani kuna watu wenye vipaji vya hali ya juu, lakini kwa bahati mbaya bado hawajatambulika kutokana na namna ambavyo maisha yamekuwa yakiwabana kwa namna moja ama nyingine. Yeye hapa amekutwa akiwa anafanya kazi yake bila kuambiwa lolote lile, lakini kulingana na namna ambavyo alikuwa anafanya mambo yake akasikika kama anaimba hivi. Ndipo ambapo aliyemrekodi hii video akamuita na kuahidi kumpatia chochote kitu ili tu aweze kuimba na yeye pia afanikiwe kuweza kumrekodi kama ambavyo umemsikia akiwa anaimba. Hapa anaimba akiwa na uoga wa hali ya juu, anaimba akiwa hahitaji kurekodiwa, anaimba bila sauti yake kuweza kupangiliwa ama kuchujwa, lakini sauti yake ipo kama ambavyo nyie mnaweza mkawa mnamsikia akiwa anaimba. Mimi ningalitamani kukutana naye ili kuweza kumfanyia kitu special kwa ajili ya yeye pia kuweza kutambulika kulingana na namna ambavyo anaimba. Hebu tuungane pamoja tukamsikilize, lakini kama pia unamfahamu, please unaweza ukashare nasi kwa kutumia namba zetu ambazo ziko kwenye description ili tuweze kukutana naye pia na kuweza kufanya kitu kwa ajili yake. Lakini pia niambie kwa upande wako wewe, huyu mtu unampa asilimia ngapi? Na hapo mtaani kwako pia kama kuna mtu mwenye uwezo kama huo, unaweza ukatuambia, nasi tutahakikisha pia tunamfikia mahali popote pale anapopatikana. Niambie kwa njia ya comment, nami nitajumuika na wewe
Twende.
Bwana, usifanye hivyo bwana.
Ah, twende.
24/7.
Kweli, yani niruhusu.
Imba kidogo tu, kidogo tu afu washa.
Eh?
Kidogo tu.
Ngoja niimbe ama superwoman.
Haya.
Ngoja leta nishike mwenye sasa. Usinirekodi, mimi nataka niingize tu sauti.
Ah ah, hii ni nzuri hata kumbukumbu kwa baadaye.
Eh, Yesu wangu wewe.
Twende.
I'm a superwoman. I'm a superwoman. Hey, superwoman. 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 I'm a superwoman. I'm a superwoman. Hey, superwoman.
Superwoman, superwoman, mwanamke ima.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS-BLLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.